Ni wenu na nimefurahi. Inawezekana mzee Mkapa hajakutana na Sumaye miaka mingi. Umeshakutana na mzee Sumaye? Kwa hiyo niliona labda niwaite hapa tukae, tuzungumze, tushauriane kama kuna mambo yoyote ya kuzungumza. Na mimi nahitaji busara za wazee, ndio sababu kubwa. Actually sina sababu yoyote, lakini pia nilikuwa nimewakumbuka. Inawezekana inakuwa vigumu kwenda kwa kila mzee siku moja moja. Nikaona tutafute hii forum ambayo tunaweza tukakaa, tukazungumza, tukashauriana. Lakini na ninyi pia inaweza ikawa ni nafasi nzuri ya wazee waliolitumikia taifa hili kwa nyadhifa mbalimbali, kwa uadilifu mkubwa, kwa kipindi kirefu. Mkawa na nafasi pia na ninyi ya kuzungumza na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo kikubwa zaidi wazee wangu ni ndio hilo nimeamua kuwaita tukae tuzungumze. Unaweza ukakaa huko kama umejifungia tu mengi mengi mengine huyajui. Ndiyo sababu kubwa mimi niliona niwaite ninyi wazee wangu. Bahati nzuri ninyi wote nimefanya kazi kwa kipindi chenu. Mzee Mkapa aliniteua kuanzia naibu waziri kule, waziri mkuu wetu alikuwa Mzee Sumaye pale kwa kipindi chote cha miaka 10. Amekuja katika awamu ya 4, waziri mkuu wetu alikuwa Mzee Lowassa pale. Na bahati nzuri, uzuri wa Mheshimiwa Lowassa, wakati wa kampeni tulipokuwa tukigombea, wala hakumtukana hata kimoja. Mtu mwema sana huyo mzee. Mzee Pinda akawa waziri mkuu wangu, spika alikuwa Mzee Msekwa na Mzee Mama Makinda pale, waheshimiwa majaji wakuu wote wapo, Mzee Malecela maarufu, rais wetu Karume akiwa waziri wa ujenzi, na mimi nilikuwa waziri wa ujenzi huku, kila siku naenda kule. Baadaye mwenzangu akawa rais, makamu wa rais, Dr. pale Bilali, bosi wetu. Kwa hiyo mzee wetu hapa. Kwa hiyo kila mahali unaona kwa kweli kwamba ninyi ni wazee ambao mlifanya kazi kubwa katika taifa hili, mlilitumikia kwa uadilifu mkubwa, mlitimiza wajibu wenu. Na mimi ningependa sana siku moja mimi nije nistaafu, niwe miongoni mwa wazee wenu. Lakini kikubwa zaidi, taifa letu la Tanzania lina bahati kubwa sana. Ni nchi chache sana ambazo zinakuwa wazee ambao Mungu amekuwa amewajalia na kuendelea kuwa hai. Mimi nimepata bahati hiyo ya kufanya kazi pakiwepo wazee wa kutosha. Nina marais wastaafu watatu, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete. Sina uhakika ni nchi ngapi katika Afrika ambazo marais wake wanafanya kazi wakiwa na wastaafu marais watatu, labda Ulaya kule Marekani au wapi. Lakini nimepata bahati pia ya kufanya kazi pakiwa na marais, makamu wa rais wastaafu wapo, Bilali mzee wetu pale. Lakini pia kufanya kazi pakiwa na mawaziri wakuu wastaafu, Mzee Msuya, Dr. Salim Ahmed Salim, Mzee Msekwa, Mheshimiwa Sinde Warioba, Mzee Sumaye, Mzee Lowassa, Mzee Pinda. Sina uhakika kama tuna nchi nyingi duniani ambapo unafanya kazi unakuwa na mawaziri wakuu wastaafu 7 ambao wapo, lakini wastaafu maspika wawili wapo, majaji wakuu watatu wapo na wana afya nzuri tu. Kwa hiyo ndugu zangu, niliguswa nikafikiri Muda tukutane pamoja, tuzungumze, na mimi nitatoa taarifa ya yale tuliyoyafanya katika kipindi hiki cha miaka miwili na nusu, angalau ni summary form, na ninyi mtatueleza yapi ushauri wenu katika kipindi chenu, mngependa yapi ambayo tumeyasahau kuyafanya na ni yapi tuyatekeleze, twende mwelekeo upi. Napenda kusikia kutoka kwenu wazee wangu, na ndio maana nimeamua kuja na Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa katika mkusanyiko huu, naye atapata nafasi pia hata ya kupata experience kwa waheshimiwa mawaziri wakuu wenzake waliomtangulia. Yeye yupo, lakini kuna mawaziri wakuu 7. Nimeamua pia kuja na Chief Secretary. Kwa hiyo ninaamini katika mazungumzo yetu ambayo tuyapeleke ya casual kabisa, ya kawaida kabisa, na lolote kabisa mnaweza mkazungumza, nafikiri linaweza likatusaidia zaidi sisi wadogo zenu na vijana wenu, tukawa na mengi ya kujifunza, lakini na sisi tukaelezea yale machache ambayo tunafikiri kadiri serikali inavyofanya kazi, tukatoa mwelekeo huo. Bahati nzuri Mheshimiwa Spika yuko hapa, naye anafurahi kuona maspika wastaafu wako hapa waliomfundisha kazi, na leo yuko hapa anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ndio dhumuni kubwa hasa, kwa sababu madhumuni haya yanaweza yakabadilishwa, maneno yakatengenezwa maneno mengine, lakini nataka niwaeleze kwa dhati kabisa kutoka kwenye moyo wangu, nimewaita kama wazee wangu, nimewaita kama viongozi wangu, nimewaita kwa heshima kubwa sana. Ninawaheshimu, ninawapenda. Ninyi ni wazao wa nchi, mmefanya mambo mengi sana katika nchi hii, mmejenga misingi ya maendeleo ya nchi hii, kila mmoja katika eneo lake. Kama kuna sheria tunazozitekeleza hapa, zote zimesimamiwa na Mzee Msekwa katika kipindi chake, zimesimamiwa na Mama Anna Makinda, na zingine zimesimamiwa na spika wa sasa ndugu Ndugai. Kama kuna maelekezo mengine ya utekelezaji wa sheria hizo yamesimamiwa na waheshimiwa majaji wakuu wastaafu, mzee wetu Samatta, mzee Agustini na mzee Chande. Kwa hiyo kila mmoja katika eneo lake ameplay part yake katika mafanikio ya nchi. Na Tanzania hii ni moja, ni kupeana vijiti, anatoka huyu anakuja huyu, na mimi ninaamini katika hilo, na ndio maana wazee wangu naomba mjisikie free kabisa, mjisikie nyumbani, hapa ni kwenu, lakini mjisikie pia kuzungumza lolote. Mzee Karume, mzee wetu hapa. Kwa hiyo kweli nazungumza kwa dhati, mimi nawakaribisha sana hapa, tuwe pamoja. Sisi hapa ni vijana, kwa hiyo mimi naona nimekuja leo kujifunza na kupata busara za wazee. Wazee wangu karibuni sana. Mungu ibariki Tanzania na Mungu awabariki wazee hawa ambao kwa upendo mkubwa unaoongozwa na Mwenyezi Mungu amewajali anakuja hapa, kwa sababu sikuwaeleza sababu niliyowaitia, mngeweza mkakataa, lakini kwa heshima kubwa mmekuja kwa upendo mkubwa, na mimi nasema kwa dhati ninawashukuru sana kwa heshima hiyo kubwa mlioionyesha kwangu. Sikustahili kupewa heshima hiyo na wazee, lakini leo nimejisikia raha kwamba wazee nimewaita, mmekuja, mmeacha kazi zenu, mmeacha shughuli zenu, mmeamua kuja ili tuje tudiscuss hapa pamoja, tushauriane, tufanye nini. Basi nawashukuru sana. Na mimi wengine kwa kweli siku nyingi sijawaona, wengi tu. Jaji Ramadhani nafikiri leo ndio tumekutana, Jaji Samatta, sijakutana na wewe tangu ustaafu. Sana sana labda nikuteua kwenye makaratasi, anakuwa wapi huku na saini basi, unajua unamjua, lakini leo ni heshima pekee tunakutana hapa. Mzee Sumaye yeye tulikutana mara ya mwisho alipokuwa kule hospitalini, nilienda kumsalimu. Mzee Lowassa yeye tumekutana hapa, alikuja siku moja kunitembelea hapa Ikulu. Kwa hiyo mimi sincerely nazungumza kwa dhati kutoka moyoni. Nimefurahi kuwaona wazee wangu, kwanza mkiwa na afya nzuri. Kwa hiyo karibuni sana hapa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Karibuni mjisikie nyumbani. Asante sana.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.